Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. CS Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine, kipindi cha michezo ambayo tunaongea michezo iliyotokea katika jamii ya Watanzania na jamii ya soka katika dunia nzima kwa ujumla. Mimi naitwa Fabidigo katika Vumbua TV. Habari hii iliyotufikia kwa muda huu ni ya breaking news, ambayo hii habari inahusu timu ya Yanga Sport Club, tukitembelea mambo yao tukiwa huku katika ofisi zao za Kariakoo hapa Dar es Salaam, ambako inaonekana kwamba Rostam Aziz yaonekana mitaa ya Yanga Sport Club kwamba anataka hisa kuchukua hisa za Yanga kama Mo Dewji alivyochukua kwa Simba Sport Club. Habari hii imekuja punde muda si mrefu kwa sababu ya uhaba wa hela Yanga Sport Club. Kumbe Yanga chini ya kapeti walikuwa wanamfuatilia Rostam Aziz kumuomba kwamba yani awe mdhamini mkuu wa Yanga Sport Club. Rostam Aziz ni tajiri wa pili Tanzania, wa kwanza akiwa ni Mo Dewji, wa pili Rostam Aziz, wa tatu ni Bakhresa. Wengi walikuwa hawajui kama hivi. Unaamini haya ninayosema, search hapo mtandaoni utakuta orodha ya matajiri 10 Tanzania. Ila Mo Dewji ndiyo tajiri wa kwanza Tanzania, ila tajiri wa kwanza kijana Afrika. Lakini sasa katika habari hii ambayo tupo nayo sisi kwa leo ni habari inayohusu kwamba huyu Rostam Aziz Mtanzania huyu ambaye sasa hivi anaishi Marekani amekuwa ni furaha kwa wana Yanga Sport Club baada ya kuonekana Yanga Sport Club kwamba anataka anunue hisa. Habari hii imekuja baada ya yeye kuchangia shilingi milioni 300 kipindi kile cha changia Yanga mwaka jana msimu uliopita, lakini kwa sasa hivi imefahamika kwamba Rostam Aziz anataka kuja Yanga ili aweze kupambana na Mo na kuwekeza pale ili naye aweze kujitangazia jina, maana Simba na Yanga ni timu kubwa Afrika, ni timu kubwa zenye mashabiki ambazo zina uwezo wa kumtangaza mtu akiwa mdhamini wa pale. Kumbuka kipindi cha Manji, Manji alikuwa ni superstar sababu ya Yanga Sport Club. Kwa Rostam Aziz naye anataka huo mchezo aingie kwenye mchezo wa mpira, japo mpira kuwekeza nitakiwa uwe na hela, lakini Rostam Aziz ana hela sana. Huwezi kusema Rostam Aziz hawezi kuidhamini Yanga wakati Rostam Aziz ni tajiri sana. Okay, katika habari hii Vumbua TV inaongea hizi habari kulingana kwamba tumezipata hizi habari tukiwa tunatembelea Yanga Sport Club. Kwa Rostam Aziz anaendelea kuandikiana mikataba na Yanga Sport Club, endapo itakamilika au haitakamilika sisi nazo tutawaletea, kwa sababu ya sisi tumekuwa chombo cha habari za kuleta habari zile zinazotokea katika muda ule ule. Katika Vumbua TV tunaweza kusema asante sana. Asante sana nyie wafuatiliaji wetu kwa kufuatilia hizi habari zikiwa za ukweli na uwazi, ambazo sasa tunatoa hizi habari ili muweze kusikia kwamba wana Yanga wanashangilia kidedea baada ya kusikia haya tunaoongea. Maneno yamekuwa ni mazuri na mambo yamekuwa ni mazuri kwa sababu ya Rostam Aziz kuingia katika Yanga Sport Club ili aweze kuidhamini. Leo ni siku ya kwanza ya kumuongelea huyo mtu, kwa siku ya kwanza inaga maneno mengi na uthibitisho mkubwa ainaga, ila tutaendelea kuongea endapo mambo yataiva kuanzia sasa mpaka siku yoyote ile itakayofikia, ili iweze kuonekana kwamba ni wapi anafikia Rostam Aziz na Yanga Sport Club. Kumbuka huyu Mo Dewji wakati anaingia Simba alipewa miaka miwili ya kuiandaa Simba, yani kwamba kutoa mishahara nini kabla hajapewa hisa. Baadaye ndipo akaja kupewa hisa baada ya miaka miwili kuigharamia Simba. Kwa naye Rostam Aziz leo ni siku ya kwanza, hatujui siku ya pili itakuwaje, siku ya tatu itakuwaje, kwamba wanampa mikakati gani? Maana Yanga na Simba ni timu kubwa, zingie ovyo ovyo tu kwa matajiri. Lazima wamwangalie huyo tajiri na malengo, au ni mtu ambaye anakuja kupiga tikitaka tu ya kutaka hela afu asepe. Bora mtu awekeze hela zake zimuume. Ndiyo maana Simba mpaka sasa hivi naona wanajenga uwanja wa Bunju, wameanza kufanyia mazoezi kwa sababu walijiandaa kukabiliana na Mo, kwamba waandikishiane mkataba wa miaka 10 ambao Mo alitoa bilioni 20.
Ambazo hizo zipo kwenye akaunti ya Simba. Achana na hizo, Mo ndo anayejenga uwanja na hela zake tofauti na zile. Kwa hiyo Yanga nao wale Simba na Yanga ni watani, wanaigana vitu fulani na wapo karibu, lakini nao sasa wanaingia na Rostam Aziz. Katika kuingia na Rostam Aziz ndivyo hivyo tunavyosema kwamba Rostam Aziz ameingia Yanga, lakini sio kwa leo tu kusema ndo amepewa timu, hapana, yupo kwenye mikakati ile ya kufanya Yanga Sport Club aichukue hisa ndani ya Yanga Sport Club bilioni 22. Asante sana, usisahau kusubscribe na ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.